Daniel ndio Simba.
Yeah, Daniel in a
Daniel alikuwa
Na alikuwa na raya
lion's den.
mansolo.
zingine lakini.
Azi kwa solo.
Zi alikuwa solo, you guy. In a lion's den alikuwa solo.
Oh, kwa hivyo Kadhemi anatoka solo.
Yeah, jo kadema anatoka tu solo tuko
Alafu tunafunga mlango.
Yeah.
Mwambie Daniel, si abie sifunge mdomo sikule mtu. Lion ziko hapo, ziko, oh, unafikiria sasa ni kama kitambo.
Hello?
Imekaa.
Au ikishamalizana na Daniel unajua mnatafuta nani? Samsoni. Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. So tukitoka hapo wacha tuishie mpaka masaid za Lamu. So Lamu last week kuna vile imemake headlines cause kuna fish ilipatikana ilikuwa na meno kama za binadamu, unajua.
Mm.
Na hizi meno unajua niliziangalia jo kama mjaka jo. Cause unajua kama mjaka tunajuaga kichwa samaki hana meno.
Mm.
Unajua? Like tuseme pamoja watoto, samaki hana meno.
Oh, okay.
So unajua nikiona fish kama hii, apart from meno, hii fish ilikuwa na nigger lips.
Rich. Eh. Mm.
You guys.
Mm.
Unajua lips zetu zinakuwaga?
Eh, big lips.
Yeah, jo nilicheki lips za hii fish jo ikanikumbusha jo kale kamsee kalidedi jo.
Mm.
Ka TikToker kakutoka Ghana kanaitwa Ahufe.
Oh, Tupac.
Kale ka unakakumbuka jo?
Thug life.
Ahufi.
Yeah.
Ahufi.
Kale kamsee kwa katupa, unakakumbuka jo?
Nakumbuka.
Hey, you guy, nikacheki you guy, ga video fiti sana.
Yeah. Yeah, unajua kale manyuria jo.
Kalimanyuri ya you guy, Tupac alikaita jo.
Yeah.
Kalikuwa kanamchomea.
Yeah. Kale bugda you guy.
Mm.
Kako in a better place you guy. Alafu saizi kana tusikiza kama it's not better.
You guy labda kanachomeka mbaya. Ako like hizo raya zinanichekelea sijui jo naongezwa kuni. Naongezwa kuni huku kwa bugda.
Yeah. Vile raia usemaga mtu iko in a better place.
Eh.
Sasa kwa ile time raia zinasema is in a better place, nasikia ongeza kuni. Ikiwa mko kwa funeral nasikia ka breeze. Kumbe ni raia imewika huko juu.
Like,
Yeah, raia ime scream ka ule karao ule. Yeah, so hii fish of course ilifanya nika have thoughts you guy. Because vile mujuaga, wajua humans and bestiality inakuanga ni kitu fulani ile inakuaga tu, najua like tunakuaga na this weird behavior.
Mm.
So niko sure kuna kamjaka kashaingizaga deki kwa mdomo ya fish jo. So kanaona yuko like, samaki kama huyo si anaweza nena mzigo.
Oh.
Anaweza nena mzigo. Yeah. Yeah, hiyo ni serious tu. So hiyo fish ulionaje?
Serious. I think nilicheki. Of course ile kitu disturbing ni like iko na ni teeth, full dental structure ya binadamu. Iko na mdomo, lips ni za binadamu, meno, they even healthier than raya zingine nimeona, you guys.
Yeah. Yenyewe jo uliona hii rani kama inatumiaga toothpaste jo, haina cavity.
Full
Unaona haina cavity.
Haina cavity.
adult teeth, yani yeah, healthy teeth, yeah.
Yeah jo. Yeah. Kumbe all along tunani tu hyacinth.
Huh?
To keep your teeth healthy jo.
Ah, yeah.
Shit, eh.
Yeah, some herbal shit. So nini, yeah. Of course ilikuwa nini sana. Nakumbuka like back in the days tulikuwa gana hizi myth, like Coast Joe, kuna kuwaga na this half human half fish kinda like creatures.
Yeah.
Sijui kama mlikuwa nazo kijaka.
Yeah, hizo zinakuanga.
So si tulikuwa na mermaids.
Uchakani lakini hakunaga. We respect the fish. Zi, nakwambia tu. Sisi hatunanga hizo.
Amnaga hizo, amnaga combination ya fish na dem.
Ah, zi.
Yeah.
Hakujaionekana huko Lake Victoria.
Asapere mko nayo?
Yeah. Kuna hizo mermaids zinaitwa Jerry Dhamaki.
You guys, hizo ziko mbaya.
Oh, at least amuziti jaruo.
Yeah.
Yeah, hiyo ndio mnakuwa za ovyo.
Eh?
Nilikuwa tunazitaka jaruo.
Jaribu wa samaki.
So Jerry, so the whole story behind this Jerry.
Oh, shit. Yeah.
Jerry anakuanga pale kwa show, you guy, Kibask. And then under the beach sun.
Yeah.
But sasa half of her body huoni juko kwa maji. So ukienda kumkatia hapo kawe ni tourist. Nakwambia, kazi zile za rapture, hey, where you going?
Mm.
I'm beaching.
Yeah.
So,
Afu ushai notice kitu moja na mermaids, eh?
Eh?
yeah.
Hakuwaga supu huku juu.
Yeah.
Yeah, so inamaanisha tu mermaid tu nini, tu viatu dedi tu.
Mm.
Kwa sababu ya kazi trap mse. Kwa si hii inakugrabingi ndio iende kudishi, si ndio?
They never make it out.
Mm.
So ni kama mermaid kiatu jo kako, rudi kwa maji, Kuzika kwa kasupu hivyo jo. Inakuwa ni story zingine.
Yeah, so inipatia hizo vibe mi sijui.
Yeah.
Yeah. 'Cause nika weird fish.
Oh, okay. Yeah, nika weird jo. So unajua pia mimi nilifikiria kama mjaka. Kama mjaka pia lazima nifikirie. Sasa huyu samaki nikitaka kumkula nitafanya nini?
Mm.
Nachukua na ng'ombe na yote. Ng'ombe na
Yeah, lazima ungoe.
Ige.
Ai.
Bwana wala je nimekang'oa meno jo.
Eh.
Jo kako But you guy when ulitutolea za ovyo za kudoze na dem anageuka na kuwa mbuzi.
Eh.
So ukiona kitu kama hiyo unafeel aje?
Kiona kitu kama hiyo, kwanza kitu ya kwanza kabisa ni kusema nashukuru Mungu akafanani na mimi.
Yeah.
Sababu mimi ni one of the few guys nimekosa adabu baharini. Ni mzuri niongee ukweli. Nilikuwa nataka kusikia tu vile kana feel.
Ige.
So
Ige. Si you get tuambie.
mara ya kwanza kwenda coast nilikuwa na dem anaitwa Njeri, you guy. Sisi wote tulikuwa hatujawahi kanyaga bahari. So tukaambia nasi tujaribu.
Na mkatenda kitendo kwa bahari.
Hapo shallow end. Hapo shallow.
Yeah. So are you telling us that you are involved in coitus interruptus? Yeah.
You guy, you know, you guy kalienda kwa ocean.
Ukacha kanini kakafly. So kuna so na kwamba kalipata fish kakapatia ball.
Jo,
Yeah. Ila yeye angalia fish ni mtoto wangu. Nusu samaki. Alafu sikia Rapcha vile umesema hivyo
Hiyo story,
Mm,
tupate jo kafish kameshikwa kakolamu kanaongea.
mm.
So unajua amenishika kiraya. That's it, sir.
Some funny fish.
Ige kakisema tu kiraya tukajua tu that's hawezi kadinae. Yeah.
Asikupenda kwangu you guy. Raya mob za kutoka Nairobi zikiingia coast, especially kama uko na dem, wanga zinajaribu kitendo you guy kwa waba.
Yeah. Yeah.
Raya za coast zishazoea.
Mm,
Sababu hiyo ni kitu yenye zimedu. But raya za Nai wanga, ai, mtu feel aje ukiwa na dem, jinaonanga tu kwa swim watu
Yeah,
mm,
wakiraya,
wakiondoana.
mm.
You get me after nisikie ile story ya nini jo siwezi thubutu.
wakiondoana.
Hamjaisikia ile story ati kuna kadem kamlami kalishiaga na mjaka coast. Alafu dem mlami akaamua kupatia mjaka blowjob you guy. So time jo mjaka anapatiwa blowjob.
Oh, yeah.
You guy akona kafin kana kuja jo.
Mm,
Jo kale kafin kashak kana kuwaga tu hapa juu peke yake.
mm.
So jo mjaka jo unajua anapatiwa blowjob lakini anaambia try kuon dem. You go suck suck
Sack boy.
suck. Dem anachukua jo ila yeye ni enjoy jo. The next thing jo, yeah.
I'm not doing enough.
The next thing dem yuko half anavurutwa na shaki yuko, I was telling you sir. Mjaka yuko anavaa suruali jo akijipea shughuli.
Ai, hawezi jaribu.
Yeah. So siwezi try.
Oh.
You get kwa ocean jo. Kishaki kuja tu kinishike tu bolingo nayo.
Mm.
Azi.
No.
Alafu si tulikuwa jua kwa public jo. Si private beach.
Mm.
Na ilikuwa December jo, kaa beach iko full.
Pirates.
Raya zinaangalia, tuko nyinyi angalieni. Angalieni vile mnataka, but mimi na Njeri we are going to enjoy.
Yeah. Which year was this you guy?
You're ruling this bitch, eh?
Ilikuwa kitambo.
Yeah.
Yeah.
I think ilikuwa 23.
Before smartphones, eh? Hey, 'cause ungeshangaa.
Before smart, nilikuwa around 23. Kulikuwa hata hakuna hata hizi phone za kupiga, most of zile zilikuwa ni I think Manokia.
Zile tu, yeah, nazikumbuka zile.
Unakumbuka hizo tule tu nini?
Mm. Polyphonic.
Hazikuwa na camera you guy.
1110. Hazikuwa na kamera, zilikuwa tu za kucall na kutext.
Mm.
So anything ina happen kwa beach ilikuwa tunamaliziana tu hapo.
Yeah.
We wacha kufanya hivyo, utafanya nini? Ita polisi. You guy.
You guys scared too,
You guy your time Raya Mob.
you guy, you've lived a life, you guy.
Raya Mob za kutoka Eastlando. Juu nilikutanaga nazo kwa hiyo beach.
Mm.
Inaitwa Pirates Beach. Mpaka wa leo kienda unapata Raya Mob sana za Eastlando.
Oh, okay.
Nikaranga nika free beach, nika public.
I guy, like, I think that it's not only the beach that was free.
Nika chafu you guy.
Even you and your bitch were free. Yeah.
Lakini niliambiwa ati kuna makara upiga patrol hapo.
Wanatafuta raka nyinyi.
Jo, niliambiwa kuna makara utafuta raya kasi tunaondoana kwa ocean.
Yeah.
Mm.
Wanatuarrest. Nikachorea mbaya.
Yeah.
Pants down.
Damn, jo.
Eh?
Yeah. So inamaanisha so kafish kashashikwa. Vile nilikuwa naambia jo, nikaangalia nikakuwa na thoughts nako 'cause, hey, fish kayo ipatikane ujakani niko sure. Nako jechien.
Mm. Mm.
Amako jechien, jechien ni shetani ni whatever ni.
demon or anything.
Eh.
Yeah, like yeah.
Na akajajam you guy.
Yeah, because funny enough, like Luo mythology, unless someone corrects me, hatunaga like monster fish.
Kama smile yake yote you guy.
Fish has always been our friend, you guy.
Mm.
Mm.
Yeah, fish has always been nutritious.
Mm.
Hatunaga hizo za coast, hizo za zile za ati una ni raya fulani, ni dem fulani.
Mm.
Yeah.
Mm.
So Mr. Raptor, so hiyo story unafikiria ni half human ama ni
Mm. Of course ni half human, you guy.
Mm. Of course Juni Coast.
Hiyo fish ni. Mm? Ati?
Juni Coast.
Eh.
Yeah, okay.
Coast unajua hakukosagi, you guy. Hizo zinakuwaga ziko everywhere. Mi nilikuwa nimeambiwa kutoka nikiwa mtoto, ukiona msichana, ukienda Mombasa uone msichana kwa maji, anakuambia, "Hey, I'm drowning." Usijaribu.
Mwambia keep drowning.
Niliambiwaga na madha, usijaribu kuenda kwa hiyo maji.
Mm.
Yeah.
Mm.
Wewe ndio utadrown. Juu chini ni samaki.
Unajua nini coast, lakini hawezi kuambia mdrowning. Lazima ongee Kiswahili sanifu tu. Yeah.
Si ndio sinazama, nazama njoo katika ziwa. Eh? You guy.
Igeja ocean si ziwa, si ndio?
Eh?
Yes.
You guy ni ziwa, you guy. Cheza chini.
Lake ndio ziwa.
Eh?
Si ndio? Haikuangi ziwa la India.
Eh.
Eh.
Ni bara India ama ni bara Hindi.
Ni ziwa you guy. Bara Hindi.
Yeah.
Yeah. Bara ni ocean.
Sinazama kwa bara jo. Nasema
Si ndio hiyo
Yeah.
sikia hii raya.
nazama kwa bahari, you guy.
Hiyo ni kwa bahari.
Nazama baharini, wacha niseme hivyo.
Yeah, si ati nazama kwa ziwa.
You guy
Nazama kwa ziwa ndio ni Mjaluo. Yeah.
nilikuwa nimeonewaga kitambo sana na madhali kama mbona nikiona dem, kwanza huwe ni dem supu. Kama si dem supu, naweza nikaenda.
Yeah.
Nilikuwa nimeambiwa hizo mami hakunaga.
Hakuna mama wa viatu.
Nikiona tu kiatu najua automatically huyu anaenda kudedi, wacha nimsaidie.
Mm.
Ah, ngoja mwanadada, usije ukakufa, anaenda na muokolea. Lakini nikiona ni kitu, mwambia unataka kunikula?
Yeah.
Unataka unionje? I am not easy. Because hizo mamyth, you guy.
Sikia Kiswahili, bado niko stuck kwa Kiswahili. Eti usije ukakufa.
Hizi mamyth, sisi watu hatuko karibu na bahari ndio tulikuwa tunaziamini.
Yeah.
Raia ziko karibu na bahari haziziamini. But mi bado na believe kuna half human half fish. Hata raia za kawaida.
So kale mnachukua kalikuwa kadwarf kwani?
Mm.
Ni kadogo.
Na yako ni kamidget you guy.
Si ndio?
Yeah.
Kamidget fulani. Kako pale tu kanashindwa.
Ni kadwarf. Kanaweza, unajua kanaweza kuwa hapo kwa beach. Ukuona tembea, usikie ai, usije ukankanyaga, ushindwe nini? Ushindwe ni nini jo? Ukiangalia chini una fish iko na meno. Nakwambia wataka namna gani?
Yeah.
Wataka vita wewe? You guy una
Geza tukaunyoa ingine hapo. Toka mbio.
Unatoka wenyewe alafu unajua raia za kozi napenda kuenjoy raia.
Mm.
Mwambie, nimepatana na kitu pale, kwambia umepata mzee pale.
Mm.
Umepata mzee pale amepumzika, mwambia mzee gani?
Yeah, zitakutolea hizo tu.
Yeah, juu hata kuna kuwaga na hizi ma nini activities. Sijui zinaitwa snorkeling or something. Ama snorkeling.
Yeah, oh, yeah, I think naijua.
Yeah, hizo ni mnaenda kwa bahari nini, mna dive huko chini. And then mna get hizo ma octopus na nini. It's a game.
Yeah.
Sana sana ni hizi game za walami. Alafu whatever you captured ndio mnaenda mnafurahi hapo kwa boat.
Oh.
So mna have a good afternoon kwa ocean. Na mnarudi kama umeenjoy your kill.
Oh, okay.
But hiyo ni kitu siwezi jaribu you guys.
Yeah, jo siwezi jo.
Mm?
Yeah, 'cause mi fish ka ile.
Huko chini. Yeah.
Oh, kuruka kwa maji chini kabisa.
Kuna hata tule tu vitu tunakuaga
Ni tu crab.
tunaitwa tu crab you guy. Unajua crab inakuwa na meno kama hizo fish.
Yeah. Oh, sijuagi.
Yeah.
'Cause mi nafikiri krabu nini na si zile ma tentacles.
Yeah. Iko na meno.
Mosi mnizo ma tentacles.
Iko na yeah.
Yeah.
Iko
Yeah, 'cause mi hiyo fish niko naogopa tu hiyo design ya vile mnasemaga design za coast. As much as siko superstitious, jo naogopa ile unaweza kuona ifry alafu inakuuliza zile za Hamisi wafanya nini na mimi.
Hiyo lazima, you guy. Kwanza ukapata ni fish ile ya moto. Juu unajua hakuna vile inaweza kuwa na kichwa kama hiyo alafu inadedika fish za kawaida.
Yeah.
Haiwezi dedika fish za kawaida, lazima ikue kuna vile iko na kaubinadamu, so iko na akili.
So labda umeekelea pale kwa meza, you guy, umepanga vizuri mafuta. Unasikia wanchemshia mafuta kaka. Wanchemshia mafuta wewe. Eh? Chunga usije ukakaangwa leo. Uko hapo na
Igoje hii.
eh? Eh?
Yeah, nisikie fish ya Rapcha nikashindwa kwani iko karibu kusema je, huu ni ungwana?
Eh. Manze inaweza bonga, inaweza bonga juu siko na mdomo kama ya raya.
Ile ni fish moja nini sana jo. Ilikuwa ni scary kufikiria juu hiyo vitu kaa hizo, 'cause every time sufikiria tumeona everything in nature, una find out jo hujaona jo.
Yeah.
Alafu sasa shida kaa hiyo vile iko very close to human, sasa ndio utapata kuna msee amekaa chini uko like, sasa unaona vile mtihani umekaribia, wacha tutafute ule samaki tukule kichwa. Higa, unajua?
Omega.
But najua vile Rapcha anasema juu kuna human brain jo.
Eh.
Hiyo lakini serious tu. But nature ni scary.
Hiyo ni serious baba. Eh, ni serious eh.
Nature. Alafu still tukibanga vile nature ni scary, of course another story ilikuwa interesting ni story na on the Nyeri Nyahururu highway kuna lions zilipigwa video kazi zina chill tu karibu na highway, karibu na barabara. Si ati mtu aliingia ndani ya nini, ni ma 3 zinapita katikati ya lions. Na hiyo kitu ilinisikia sana.
Bwe.
Mpaka nikashindwa jo, jo, Ian.
Yeah, I think hapo ni between, hiyo ni Aberdare Forest you got.
Mm. Baada
Yeah, oh.
Aberdare. Hiyo ndio iko, I think zime escape because sana sana kunafaa kuwa na fence.
But sasa zili escape.
So inapata maybe kuna place kuna nini, panya route.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
And then unajua sasa shida ya hiyo place ni foggy. Yeah, it was cold.
Yeah, oh.
Yeah, it's in hizo ma Aberdare Ranges on the slopes of Mount Kenya.
So nasema kuna tu sapere kadhaa tumego missing, eh?
Ah, I'm sure.
Mm.
I'm sure.
Pale tunatembea home ko.
Mm.
Ooh. Because ya lion waga ni serious you guy.
Yeah.
Nashindwa jo ni gani?
Bite ya lion iwezi kubakisha hai.
Yeah.
Bite.
No, cause unajua hiyo ende ya shingo.
Yeah.
So alafu you ina make sure ina suck enough blood mpaka sasa you feel there's no pulse and then inakuachilia.
So ile jonga jo hii raha ina lita 6 jo. Sio na make sure imechukua kaa 5 hivi.
Yeah, you got.
Mm.
You guy una collapse hapo.
Mm.
Okay.
Ni serious, but zimekuwa zikigo, zimeenda, ziko loose everywhere, si ndio?
Yeah. La, nini inaitwa Ronga saizi masaiza Nyeri. Yuo mpaka saizi jo nasema jo siko baya, lakini zile raya ziko zinawinda hizi vitu zinafaa kwanza kuziwinda tena.
Yeah, jo. Alafu unajua uko karibu na park.
Mm.
Yeah, tulia. At least Ian, unajua kitu moja?
Hapa Ole Sereni, si, ukiwa Ole Sereni unacheki tu park hapa.
Mm.
Yeah, but unajua at least hapa kabla zinifikie zitapitia. Place ilikuwaga serious jo ni pale nini hicho? Inaitwa nini?
Oh, pale Lang'ata.
Lang'ata.
Mm.
Pale kunifikia ni rahisi jo.
Mm.
Hapa kabla nipitie jo itakuwa imepitia na a lot of humans you get. Yeah. Kabla nifikie itakuwa at least ishaangushwa jo. Lakini pale Lang'ata.
Pale mlikuwa msituni you guys.
Mm.
Yeah, pale tulikuwa nini? Alafu tulikuwa exposed.
Mm.
Yeah, jo.
Ulikuwa karibu na hiyo nini kabisa?
Yeah, huko ikam hiyo place yangu ya Lang'ata?
Zi, zi, zi,
Juu sasa
Oh.
zi. Ulikuwa
ukipitia kwake,
Yeah.
karibu na hiyo park kabisa?
Zi, but ilikuwa
sasa kwake yeye ukiingia hiyo area unapita cemetery.
Yeah.
And then sasa hiyo side ingine ya nini ya fore ni park, si ndio?
Yeah.
Yeah, interesting.
Yeah, uko napita tu karibu nazo hivyo.
Mm.
So you guy una plan kuishia Ocha anytime soon?
Zi, siwezi jaribu.
Najua Ocha ni Githogori, lakini unaweza amua kwenda kuona your great grandmother.
Mi unaja siwezi. As long as nimesikia lion, you guy, nakaa mbali na hiyo kitu.
Yeah.
Wewe si ulisikia ile nduru yenye yule karao alikuwa anapiga, you guy? Sitaki kupiga nduru kama hiyo.
Yeah.
Juu kwa lion sikuenjoy, kwa lion naye anapiga hiyo.
Yeah. Sa shida ya lion ni itakwambia chama kelele jo, ikuchape nini hapa jo.
Eh, eh. Eh? Eh.
Yeah. Lion is serious.
Hakunaga. Eh.
Yeah, kwa sababu ni natry kuimagine kaa kuna raya iwatchigi news, raya gaje mwafu ami sionagi news.
Mm. Mm.
Alafu sasa tumekosana, niko like buda si tuende round hivi jo.
Mm.
Yeah. Na make sure tukiwa Nairobi jo nimepump na maji jo, buda kunywa kunywa jo.
Mm. Mm. Mm.
Kitaka kunyora nikwambia hatujafika bado jo.
Eh.
Kuna vile
You guy nataka tu ka six pack you guy. Kauaga absorbed haraka sana.
Ai, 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 ai.
Yeah.
Yeah, you get 20 minutes.
Eh.
Bladder inakuwaga full, you guy.
Eh.
Oh, lakini you need 20 minutes. You need it ila ifike mpaka ile place ya lion. Unaiunleash hapo jo.
Mm.
Unaiachia katikati ya ma lions jo. Yeah.
You guy hapo kanaweza nuka mbaya.
Mm.
Hapo unaja mnamaliziana tu ndani ya ndae.
Mm.
Mm. Ati uniambia ati niende ninyore na naona lion ziko hapo you guy.
Mm.
Nakwambia sijo. Juu unajua lion nazo waga unajua kama unanyora ni kama unazi invite.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kutolea kitu kama lion na lenga iko like. Yaani wewe umeona utoke tu Nairobi kuja kutoa nyoka hii.
Na ni nyoka hizi tosha dina.
Eh. Eh, na nyoka hizi tosha dina jo.
Yeah.
Unapata lion hata inatuma kale ka lion kadogo. Enda umuume mguu kwanza.
Go cap that situation.
Yeah.
Lion zinakudharau mpaka zinakutumia watoi.
Mm, mm.
Tutoi tunakuja kukutisha.
Yeah.
Mm.
But sa unatry kuimagine aje vile kanaweza kuwa mko kwa ma3 alafu gari kwame jo.
Mm. Mm.
Yeah. Mnaishia Nyahururu jo.
Mm.
Kagari kamekwama jo hiyo place ya lion.
Mm.
Na lazima mkasukume. Sa mtaduaje?
Yeah, mi nakuwa mahali kwa kidi.
Mm.
Yeah. Nasikia ya.
Mm. Mm.
Mr. Raptor?
Mm.
You get
Ila yetu, hiyo inafaa kuwa like Kikuyu warrior, you get.
ai, ina depend, you guy.
You get you're named after Dedan Kimathi. Yani, is this dude serious?
Mm. Inafaa toke. Hiyo inafaa mtoke nini mkiwa mtu kama tano hivi.
You guy nikitoka natoka mbio.
Mm.
Eh?
Na hiyo ni kwa the worst mistake.
'Cause
Eh?
Because unaji isolate.
yeah, hiyo unajiexpose.
Mm.
Ni tricky 'cause unaweza jipata kwa in such situations.
Yeah, yeah. Mm.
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 Unajua kuna in every situation kuna kuanga na motivational speaker.
Mm.
Mm.
Kama nilicheki clip fulani, wasiona nini ni ndai imekwama, lakini kuna raiyaa iko juu ya pickup.
Mm.
Mm.
Inawaambia hii side, hii side, sukumeni hii side.
Mm. Mm. Mm.
Oh!
Eh.
Hii side, hii side.
Eh.
Imeongeza mzigo.
Sijui kama ushaikuwa kwa hiyo situation.
Ah.
Mm.
Ndai imekwama, alafu mko like, oh, ha, hey, ile like, hey, ile
Mm.
Yeah.
kusaik.
Yeah. Mm.
Kuna raiyaa tu zinakuanga tu ni sauti tu.
Mm, mm.
Mm.
Hata ukiangalia kuna mahali ameshikilia hiyo gari.
Sika zile raya upandaga.
Eh?
Zina push.
Wajua na ile raya upanda juu.
Mm.
Kuna moja ya lori muchekaga, ile raya zinasukuma lori chini.
Mm.
Alafu na raya moja imepanda juu, inaisukuma ikiwa ndani.
You guy, that's me, you guy.
Nishaicheki you guy jo.
Yeah, jo.
Na hiyo ndio inajifanya imeweka nguvu zaidi.
Yeah, iko like, kwa mbona msukumi?
Ndio raya za kawaida. Eh? Mm.
Yeah, so you guy matri kwame.
Matri hapo ikikwama you guys sasa hapo unajua inabaki lazima watu wajitolee.
Mm.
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 Lazima watu wajitolee.
Yeah.
Na kwa kujitolea you guys tunarudi kwa Bible.
Mm.
Sababu kwa Bible ule mtu mwenye alikuwa anawezana na lion tu ni Daniel.
Mm.
So hapo hivyo wewe unaingia tu kama dere
Mm.
Daniel.
hapo nyuma.
Mm.
Danieli, wale wanajijua wanaitwa Danieli. Siku yenu imefika ya kuwadia sasa Danieli. Nyinyi hamwezi kuliwa na simba. Simba inaogopa.
Ilikuwa ni siku ngapi?
Era yetu Gatheria.
Ilikuwa ni siku ngapi?
Oh, Gadhemia. Gadhemia ndio naanza na yeye. Kwanza vile waga ameshona na ni mfupi.
Eh. Eh.
Danieli Gadhemia huja. Huwezi kuliwa.
Eh.
Enda uifanyie vile ulifanyia kwa Bible. Na yeye natoka you guy na vest.
Alikaa nazo how many days?
Eh? Well,
I think ilikuwa a night ama.
Ziki.
I think ni 3 days.
Yeah.
You guy walikuwa wanafungua.
Mm. Mm.
Oh.
You guys siku ya tatu walikuwa kula jaba, you guy, pamoja.
Eh.
Mm.
Mm. Shadrach, Meshach na Abednego.
Oh.
Walikuwa watatu you guy.
Mm. Mm.
Shadrach, Meshach na Abednego.
Shadrach, Meshach and Abednego put in the fire and they never get burnt.
Walikuwa nini? Yeah.
Ah, haku get
Alikuwa,
Hao ni wa moto.
burnt.
ni wa moto.
Yeah.
Dudes of Nari.
Oh, Daniel ndio simba. Ah.
Yeah, Daniel in a
Daniel alikuwa
Na alikuwa na raya
lion's den.
Mansolo.
zingine lakini.
Azi.
Zi alikuwa
Mm.
Kwa solo.
solo, you guy. In a lion's den alikuwa solo.
Oh. Oh, kwa hivyo Gadhemi anatoka solo.
Yeah, jo, kadema. Anatoka tu solo tuko.
Alafu tunafunga mlango.
Mm. Yeah.
Mwambie Danieli, siabie sifunge mdomo sikule mtu. Lion ziko hapo, ziko, oh, unafikiria sasa ni kama kitambo.
Hello?
Imekaa.
Au ikishamalizana na Daniel unajua mnatafuta nani?
Eh.
Samsoni.
Mm.
Kati wako akishuka sasa.
Eh.
Ige.
Eh.
Yeah, lakini unapata Samson amejipanga. Wewe unashuka
Mm.
Oh, Samson ile
tu.
Mm.
alitea.
Eh.
Yeah.
Kama unapata raha iko na ndenga jo.
Alirarua you guy.
Tunaambia Samson aende aitee.
Shuka jo imekaachilia.
Mm-hmm.
Inabidi turudi kwa Bible, hakuna kitu ingine hapo hivi. Sababu raya za kawaida haziwezi toka.
Yeah.
Haziwezi. Lion mwanzie tunaziogopa.
Hey, but ni scary bana. History ya ma wild animals you get. Mpaka saizi naanza kufeel ni kama mtu akikuinvite neighborhood haujui, unafaa kumuuliza, is there any national park in your vicinity?
Mm.
Because man, zimekuwa zikitokea tu, ziko all over. Ka history ya Ronga ile unasikia tunapatana na mtu kwa streets.
Yeah.
Because ya Ronga ni scary you get.
Mm.
Because unajua zile siku mimi nilikuwaga mhuni, nilikuwa naendaga at night.
Mm-hmm.
That's when the freaks come out.
Creatures of the night. Eh?
Natokea naenda like neighborhood sijaienda.
Mm.
Yeah.
Mnaenda kuwinda.
Nimeenda kuwinda jo.
You guy na lion pia imetokea kuwinda.
Kuwinda, eh. Alafu sasa shida ni ushaendaga kuwinda, alafu una anticipate action later in the night mpaka ushaanza kustedi hata kabla atokee. Yeah, lion ko pale na notice this a blood rush around here. That's it. Hey, hiyo story inasikia sana.
Huh? Pulse.
Kwanza za Ronga ni blanda.
Yeah.
Because hiyo ni neighborhood iko na raya mob sana. And then kitu moja tena zaidi ni ati Ronga kuna maboi wengi sana huwaga wanakata maji. Yuko unajua kukutana na lion ukiwa tei unaweza ona ni kama movie.
Yeah.
Uko, ai, hii dogi inataka kunigurumia you guy. Na inakudishi.
Mm.
Yeah. Alafu unajua nzaitolea zile za ovyo. Simba kwenda. Yeah, unajua naita simba.
Mm. Mm.
Iga unashindwa hii dogi ni big aje je. 'Cause for a very long time unajua sikuwa najua vile lions zinakuwaga big. Hizo vitu waga big.
Mm. You guy ni ng'ombe you guy.
Yeah.
Ah.
Ulikuwa unafikiri ni kadogo?
Unajua inakuta, yeah.
Ni big mbaya, nishaziona.
Inakutandika kifua jo.
Mm.
Unajua kiruka inakutandika kifua jo.
Eh.
Yeah, jo, like damn. We are living in scary times, but so kile tunaweza sema ni stay safe out there. Na saizi jo, kama unafaa kuishia Rorashio, Nyeri, Nyahururu, unikujia kwa lai buda jo, mwafu jo, ni mse wa nguvu, situishie hii Rorashio jo masai za Nyeri. Niko like z.
Mm.
Yeah.
Auendi nye.
Nah, yeah. There's always that one. Unajua shida ni unataka kuniambia gava ya Kenya saizi tukiuliza how many lions are in Kenya like at this specific minute, inaweza kuambia?
Mm. Mm.
No, inaweza kuambia
Ah, iwe anaweza estimate.
Siku
wata
Yeah, well, yeah.
unajua.
estimate, yes.
Mm.
Which the keyword ni estimate.
Mm-hmm.
So watasema we have 7,302.
Mm.
Kumbe sa hiyo ni 7,303. Hii moja iko wapi? Hii moja hii. Alafu mi huchukuaga sijai kuwa na kismat you guy. Sikuwaga ile raya ya kismat. Mi nakuwaga ile raya ya tagro. Like unajua 'cause kismat mtu angaliaga hivi, eh?
Mm.
Yeah, like sisi watatu tukijiangalia, Rapture.
Mm.
Ian ndio raya ya kismat kabisa. 'Cause yani Ian hakuzaliwa like okay, his silver spoon was still silver.
How?
You get it was not a shiny one.
But bado ni silver.
Yeah.
Yeah.
Then kuna yangu jo. Then the worst you guy ni Rapture. Kata ila ikisema kipatikana na lion, lion niko like will not be missed. Yeah, so hapo, yeah, Rapture hiyo siku iko like I'm in the radio.
Eh.
So niko sure la kani mimi na Ian hapa mimi ndio sina bahati. Yeah, nature. Unajua nature can try and kill you. Unajua, Rapture si unajua tujuagi. Maybe nature iko na try kutudedisha jo. So ili try na poverty kashindwa like.
Mm. So if tujipate mimi na in a situation with the lion, what would you do?
You guys try and run, you guy.
Eh, okay.
Yeah. I don't know. Alafu unajua sasa unaweza
Hata sitakuambia vile naweza kufanyia, but
unaweza nisukuma. Yaani hii raya jo, Ian, you're just giving me a
see, you're running, you're trying to outrun me.
Yes.
Sindio?
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah. Ni zile Ian.
Utamtega ama?
Ian, zi.
Eh?
Ni zile za Tupac, Ian, usijuagi. Mourn you till I join you. Lakini hatuendi park. This is the reason why siwezi enda park na hizi raya.
Aya. Manze unajua kuna raia ilikuwa inaniambia ati unajua lion.
Yeah.
Hii ni raia tu sasa raia tu ya ghetto.
Yeah.
Lion unajua unaweza iua na kisu ndogo hata kama ile ya mboga.
Yeah, oh.
Yeah.
Ati unajua inakujaga hivi. Sasa unalala tu chini unaidu.
Ah, hiyo ni movie.
Hiyo waga movie.
Nikaambia hii raya.
Hiyo DJ Afro ina muaffect.
Wewe unafikiria inakaa ikiwa na uzuri ama? Juu hizi story hata ushasikia you guy. Vile unaweza ua lion, ati ikiinuka juu lale chini kireso umeirarua.
Eh.
Yeah. Yeah. Hizo ni za movie jo.
Hizo ni za movie plus na cheetah.
Yeah.
So ile ilikuwa inaelezea watu. Alafu unajua kulikuwa na mndauo.
Wajamaa ndau wanaelewa story ya lion. Sasa ndau haelewi Kiswahili but anaona hii raya ina enjoy tu raya za.
Mm.
Yeah.
Eh.
Aye.
'Cause shida ni
Eh.
Eh.
kale kanaifu niza karusha tu vizuri kabisa, mbona kamebend.
Eh.
Hata si hivyo.
Kamesnap papa.
Ama kaenda kutu kwa kodo tu na hizo mafaa.
Mm.
Eh, 'cause
Mm.
You guy, alafu shida ni ile nini.
ni huge pia.
Eh?
So yo pia ikifight yo you try kukunini.
Mm.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
So ikiweza tu kupata kidogo,
Hizo claws.
Mm.
you guy tumbo jo mamara jo zishangu.
O ikikurarua tu ni hivyo.
Mm.
Yeah, jo.
Mm.
Mm.
You guy ni serious. You guy, lakini bado unajua kitu, but I'm still worried about this dude. Hii dude inaweza ni fit to the lion.
Mm. Eh,
This is not a good dude.
Si umesema unaweza toroka, si mimi naweza toroka.
Yeah, see? Lakini unajua wewe,
Ay, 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 ay.
Lakini tunaweza kimbia the same pace hawa.
here I don't know you guy.
Eh?
Mm.
Hiyo time ndio za notice.
Mm.
Ian, wafikiri mimi ni mnono. You get I was a notice.
Unaweza enda kwenda.
Ah, naweza enda you.
Eh.
Alafu unajua mimi I don't trip like a white girl, you guy.
Eh.
Eh.
Alafu I've never been inside a white girl.
Ah, mwafa nakaa hivi.
Eh. Eh.
Acha ni moja wetu hapa asha exchange DNA na white girl.
Eh. Unasikia hiyo Ian? Ama unalenga hiyo white girl?
Eh. Aja usha exchange DNA na white girl.
Eh.
So utajipata umetrip like a white girl in a horror movie.
Mm.
Yuko anashinda ule ni nani? Ule ni Mwafrika kweli?
Eh.
Eh, Ian, una tu eye mbili. Iko na nini? Eh, eye ya kwanza ni ya iko.
Ai, ai, ai. Eh.
Iko.
Hiyo eye ingine ni ya nini kichwa?
Eh.
Niko missing you guys.
Ai, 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 ai.
Yeah.
I think unaweza flee na usiniambie hata what you've seen.
Yeah.
Mm.
Yeah. Alafu Ian, do you know what you remain with? Just the question mark.
Ai, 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 ai.
Yeah, inacheza.
Lakini vile unasema hivyo, I'm trying to believe kama history ya nini ya highway. Unajua tunaona ni kama kulikuwa na ni ndai inakwama, lakini si ndai mahighway zinakuanga na patrol.
Yeah.
Mm.
Oh, makarao watoke hapo.
No, si lazima tutumie barabara.
Mm.
Na unajua huo huenda wanasimama wanaweka ile nini yao, 'cause they have to be on the streets.
Mm.
Yeah. Shit. Yenyewe rapture.
Mm.
Eh?
Try to imagine jo.
Mm.
Tukarao jo tumeweka pale, tuna wait for corruption jo.
Mm.
Na ile ni kurunzi.
Mm. Mm. Mm.
Alafu unajua hizo macho ukizimulika ziu reflect.
Yeah.
Yeah.
Za lion, si ndio?
Hata za sana sana hata za cattle na nini.
Ah. Mm.
Unaonanga tudosi tuwili.
Mm.
Alafu kwa, hey, ng'ombe sijui nani watu wanaachilia ng'ombe huko.
Mm. Mm.
Hey, yeah.
We.
Eh.
Makarao ni za peana, si ndio?
Eh, you guy. Wanapeana you guy.
Protect and serve you guy.
Mm.
Mm.
Protect and serve you guy. And then unajua sasa pale sana sana kwa hizo ma road block zile ziko deserted.
Mm. Mm.
Unapata kuna karao kamoja kamelewa you guy, kamekaa chini na huyo mwingine ako sober. Mm.
Mm.
Sasa hii mmoja mwenye ako sober anamulika. Kurudi kama naona hapa kitu. Hii inakaa kama simba. Labda mdosi wao kwa station anaitwa Simba. Karao yuko, acha akuje. Amezoea mbaya.
Eh.
Eh, juu makarao unajua waga wajali you guy.
Mm.
Mm. And then sidhani kama wameruhusiwa kuzishoot.
Mm.
Umeruhusiwa kuzipiga ridhe kweli?
Yeah, you guy time ka yo,
Zi.
Eh?
Kwa
but time ka yo.
Eh?
sababu noma kama hiyo by the way makarau fanyaga.
Eh.
'Cause ukisikia kuna python imeshikwa ni karau za wildlife sana sana, I'm sure hata hizo area za hiyo stretch ukisikia story kama hiyo ndio upigwa simu yuka.
Eh. Mm.
Yeah,
Wildlife. Ah.
Ukisikia ati kuna Omieri somewhere,
Yeah, but Ian, lakini Ian,
Hawapigagi na hizi ma G3 za kawaida, si
kuna sijui nini,
you guy in that
ndio?
mi sijui ufanya nini, eh?
situation in life and death. You guy in that situation in life and death, you guy.
Mm.
Mm.
Lazima kaende.
Mm.
Mm.
Akiwa na ridhi anaweza ichapa.
Hiyo time I don't think hey, unaweza ichapa you guy.
Mm?
Mm. Ah, yeah, of course, of course.
But sasa try kuimagine jo the worst of luck you guy.
Mm.
Ni tule tu naitangwa tu nini? Ni ama uko ndani ya kile kimariamu.
Mm.
Alafu kinakuwaga tu kiko open air hivyo.
Mm.
Alafu jo makarao cheki jo lion inakuja. Na wewe ni kamhalifu.
Mm.
Wajizi rahisi za kurusha tu na zikuache ja.
Mm.
Unajua hivyo?
Kubuy time.
Kenya mtu anaga rights. Unajua hivyo? Na si unajua lions zinakuwaga discipline design, zikiangukia hii dishi moja zitahepesha ingine.
Eh. Eh.
Mm.
Zitadeal tu na hii moja ja.
Mm.
Oh, zita eh.
Yeah. Utakuwa tu bana, mimi
You guy, mimi nakwama jo na koti ya crew jo. Mkinitupa tunaenda na huyu. You guy.
Time kaa hiyo lazima pia ukuwe mnyama.
Eh. You guy unashika tu mmoja.
Hata wewe mwenyewe ndio unafaa kufikiria.
Eh.
Uone karao moja ule uko amekaa vibaya juu unamgonga anaanguka huko juu.
Eh.
Israel zinashtuka, umefanya nini?
Eh.
Uko like nimeokoa.
You guys ni kama ule mwenye alidunda juzi tulikuwa tunaongelelea.
Nimeokoa.
Adunde hapo alafu kuwe kuna lion hapo hiyo area. Na amewachwa na hizo raya zingine.
You guy inamchukua. Yeah. Because hiyo time hamwezi stop.
Ah, mwezi.
Jua inakuwaga like self preservation, you get. Nature ina dictate.
Yeah.
You have to preserve yourself. But saizi juu hata kukatia dem sapere juu you guy ni hard. Because vile nimewambia tu.
Dem wa Nyeri, you guy.
Yeah, history yenyu ya rorashio you guy. But saizi toko inabidi hiyo mnakaa tu chini na dem ko like okay sasa so ocha kwenyu ni wapi? Okay ni hapa. Which is the closest national park? 2 kilometers. Okay, enda ujioe. Because hizi national park za Kenya na feel ni kama I don't know what's wrong. Nika
You guys, hiyo fence ni stima ya kawaida. Hiyo fence hujaicheki? Ni ya kiraya tu.
Oh, alafu stima zimekuwa zikipotea potea, you guy.
And then stima zinapotea. So lion kana come, kwanza ni tufisi.
Eh.
Tunakam tunaita hizo wanyama wengine. Ai. Kujeni, hakuna noma, hakuna blackout. You guys ina
Tukatafute sushi. Si ndio sushi jo. Sisi ndio ama ni caviar. Yeah, rare meal you get.
You guys to snacks.
Oyster. Eh, oyster.
Zinakuja and then ukiangalia zile wanyama sana sana zile zinapatikana ni hizi tu kubwa. Ukambani kuna ako kafisi kalipatikana kalikuwa maumaraya. But fisi si kibao sana zimepatikana Ronga.
Yeah. Ronga ni lion you get.
Ronga sana sana ni masimba. But hiyo national park kuna mafisi kibao sana.
Alafu mi nafikiria nika lion ikikuattack you guy no survive. The least the government inafaa kupatia jo ni ngozi ya hiyo jo. Kukitembea nayo mtaa uko like usiniletee za ovyo. Kuna mtu alijionaga simba, unaona jo. Yeah. Unaona jo. Yeah.
Lakini unafaa compensation. Eh, ukiatakiwa na wild animal, kuna ile compensation na kuaga.
Inapeangwa kweli? Mtu upewa kweli?
Yeah, au dungo, au dungo.
'Cause hii kitu imenikumbusha kuna noma fulani jo ya simba jo ili happen jo.
Kenya sidhani.
Hira inaitwa nani? Diamond. Mlisikiaga jo story jo?
Mm.
Kuna time chuto Diamond walikuwa natoka sijui na nani, I think ni Hans Kana, mmoja wa maproducer wa TZ. Walikuwa wanatoka Zanzibar. Hiyo nini ya Zanzibar waga tricky, hiyo ride.
Mhm.
Hiyo ride ya Zanzibar waga tricky sana.
Mm.
So I don't know kama ilikuwa hiyo ama ilikuwa flight ya ama ilikuwa story ya ndege, but ilikuwa something to do with life and death.
Mm. Mhm.
So story ikakuwa kwa hiyo nini kulikuwa na life jacket moja, si ndio?
Mm.
Ila jo inaitwa producer jo ikavaa jo. Usikii Diamond alijam jo, mimi ndio mdosi jo. Unavaa life jacket na mimi ndio mdosi jo.
Aya.
You get.
Wacha jo.
Yeah.
So, yeah, wewe Diamond akiwa mdosi wako na kuna life jacket ama hata mko kwa plane, kwa planes kuna kuanga ile nini ya oxygen itaanguka, si ndio?
Ai, hapo kuna eh. Mm.
So mnafaitia alafu moja ianguke, Diamond ama wewe, you get, who are you saving?
Mm. Mm.
Because mi najua you're not saving me, you get. Well, maybe because you want to impress Tanasha Donna.
You guy, hapo ni no. You guy, that is matter of life and death. Si Diamond amekuwa akisema music yake itasurpass even after death. Nawambia umefanya ya kutosha kaka. Umeimba ya kutosha.
Yeah.
Jiunge na wengine waliotangulia.
Ni zile za
You hata simshojo. Ana tu nimekaeka tu direct kwa mapua.
yeah. Yeah, tule zile za jiunge na baba yetu Magufuli.
Kama namwangalia.
Ila yatu ilikuwa imejaa mcho.
Eh.
So rapture, life jacket, uko kwa kabot jo. Kabot kanaenda, wewe ndio gara ya Diamond.
You guys, nilishakwambia vile nilipanda feri mara ya kwanza. Nilikaa kwa tube jo huko juu na nikaekelea moja mkono jo. Raya za coast ziko hapo, naambia hii yangu hii. Yaani feri chochote kikifanyika, yani nimeshawaeleza. Raya za coast unajua zimezoea kuvuka hapo. Zikoona huyu habara msenge huyu.
Mm.
Niko acha niwe msenge lakini siwezi kubali kuwa chakula baharini. You guy. Nikiona life jacket, you guy naivajo.
Yeah.
Mhm.
Kwanza vile mimi ni raya jo, hiyo maji. Hiyo maji nikiicheki tu hivi.
Unajua raya za coast zimezoea. Kama sasa TZ naweza sema si ni kutoka Zanzibar mpaka hiyo Tanzania hapo kwa maji. Hao wamezoea. Si hatujazoea you guy.
Yeah.
Naivaa. Diamond atajisort mbele.
Si ndio jo.
Mm.
Ah, si we ni Simba Buda.
Kuzungumza mawia.
Eh? Mm.
Mi hata
Naambia si we ni Simba Buda.
kisa hii ya rapture ni kama tube.
Eh.
Mm.
Naambia raya za coast, kama nafikiria sisi wote tuta end up kama Mtongwe, basi Mtombwe.
Mm. Mm.
Ikaenda tukakomaji uve.
Zinakuwaga juu.
Na kufloat jo.
Zinakuwaga juu ndio mali zinakuwaga. Matube you guy.
Yeah.
Alafu nilikuwa na mkuzo. Nilimuuliza tu hii kitu ikifanyika chochote. Alafu hiyo time ilikuwa kamtongwe you guy kalikuwa fresh. Kwa akili yetu kalikuwa fresh bado.
Yeah. I think Mtongwe waga fresh for anyone from Bara, because every time tunaenda coast tunakumbuka jo hii kitu ili happen ni kama not that long ago, najua, but ili happen kitambo.
Mm. Mm. Mm.
Mtongwe ili happen when? Because ni siku za Moi.
Ili happen kitambo sana.
You guy, watu walikunywa vibuyu vya maji jo.
Ili happen kitambo but ilikuwa kwa brain. So mkuzo akaniambia juu kuna kuwaga na life saver.
Tubes.
So mi nikaenda huko juu nikapata ni matube. Zimewekwa pressure.
Yeah.
You guy nikajishikia yangu moja jo. Na sikuwa solo. Tulikuwa ni kama ile movie ya Titanic jo. Raya za night kwa hapo juu.
Yeah.
Kila mtu ameshikia yake yake. Na hizo raya zote naweza tell ni raya za Nairobi. Juu unaona hizi raya zinaogopa hiyo maji. Juu nilikuwa naogopa hiyo ferry. Ilikuwa inaenda pole pole you guy.
Yeah. So tubes zile ianza tubes zimewekwa pressure ndio zikupunguzie pressure.
Inaenda ni kama eh? Ndio.
Yeah, jo. Mtongwe ili
Wow.
Ndio.
happen which year?
Eh?
Wow. Ni 1994.
Kitambo, si ndio? Yeah, you get ilikuwa kitambo.
Mm.
272 people
Na hatujaisahau.
Mm.
You get hiyo ni
died.
Mm.
30 years ago, you guy.
Na ilikuwa
There were 400 people on board.
You get unajua the only person unajua juu ya Mtongwe.
How come sijaisikia?
Hira haya.
Hii jaisikia mtongwe.
Ilikuwa kwa diaper.
Mi sijui.
Oh, huko unajua mtongwe.
Sisi unajua hizo siku Ian.
I was today old.
Sikiza.
Mm.
Sikiza Ian, ilikuwa ka 1994.
Eh.
Mm.
Ilikuwa ka news ni strictly saa 1 usiku. Na news ilikuwa inaanza, Rais Moi leo ametuma risala za rambirambi kwa familia za watu wa Mtongwe Ferry.
Mm.
Lazima ianze na Rais Moi.
Eh.
Hata kama mna tunakufa. You guy lazima ianze na Rais Moi.
Skip. Skip.
Hata siku ya Mtongwe Ferry.
Eh.
You guy, breaking news lazima uone ulize like, hey, tunataka kudo breaking news.
Oh,
Tu sasa news bila jina yako. Like Z.
Eh.
is it?
Nini imehappen? Uko wanakufa. Wanga, semeni jina yangu.
Yeah.
Script inaandikwa.
Ai, ai,
Yako unajua Mtongwe?
He's going with them, eh?
ai.
Zi, nimejua sahi cause ile nilikuwa najua ni MV Fina.
You guy, Mtongwe ni serious.
Mm.
Yeah.
MV Fina ndio ili majuzi, but haikuwa na raya mob.
Mm.
Yeah.
But
Ya
You guy, Mtongwe ilikuwa serious.
hii ni Mtongwe, this is more than hii
Yeah, ilikuwa disaster, you guy.
Mtongwe
ni more than Bomb Blast, ndio? Because Bomb Blast was 238.
Yeah, ilikuwa nini hicho?
Hii ni 272, man.
ilikuwa more than bomb blast hiyo.
Yeah.
Ilikuwa more than bomb blast because nakumbuka fish hiyo time raya zilikuwa zimekuliwa na fish baka as in watu walikuwa tu wanapatikana kwa waba. Juu kuna wasi walipatikana wajadedi.
Yeah. Si ndo naambia hii raya jo. Ilikuwa hiyo siku like, yeah.
Ilikuwa ni Titanic style jo. Kuna wasi walikuwa wanapatikana hizo life jacket.
Ian, nataka kujua if you want us to paint a picture for you.
Actually ni 128 ndio alisurvive, eh?
Mm. Mm.
Well, let's paint a picture for you. TV stations zilikuwa mbili hiyo time. Ni KTN na KBC.
Ni KBC. Yeah.
Halafu radio station ilikuwa tu ni KBC. Okay? AM. I don't think hata FM ilikuwa imeanza. Kwa sababu vile FM ilianza, Metro ikaanza.
Mm.
FM ilianzaga na Metro.
Mm.
So ilikuwa ni AM ni sh, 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 sh. So lazima ianze na Rais Moi. Si nakwambia juu raha ziko pale Mtongwe Ferry, niokoe.
Mm.
Niokoe. Ige.
Na kuwa na breaking news like tu, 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 tu.
Hakuna breaking. Mta learn jioni.
Mm.
Yeah, like news those days news used to be news. Unajua hivyo? Like jioni ndio mnasikia. Like raya za Mombasa zitasikia time imehappen, si ndio? Na news ita spread Mombasa. Si ndio? Like Mtongwe imeanguka, Mtongwe ikaanguka. Sisi tuko tu Nairobi tuko like yeah.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mnaenda saa 1 usiku, it's actually news like ch, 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 ch. Rais Daniel Toroitich Moi leo ametembelea kituo cha na kwa habari zingine watu 200 walikufa huko.
Yeah. Kwa habari zingine.
You get like, you don't even make the headlines.
Habari zingine.
Yeah.
UK alafu unajua bado lazima pia angeitwa baba wa taifa.
Yeah.
Eh.
Rais mtukufu.
Nakumbuka hiyo hata mi niliget ile sura yake
Eh.
Yeah.
like pa, everywhere, everywhere.
Ilikuwa inawekwa.
'Cause sisi Tulikuwa most of the households hazikuwa na stima.
Eh.
So there were those places za kucharge batteries. You guy ungewasha battery time ya news at 7 o'clock.
Mm.
You guy ni vita, you guy.
Mm.
'Cause 15 minutes ilikuwa gani Moi ameshinda wapi, amekatalapo wapi,
Mm.
Tuenda Saitoti vice president.
akipe ehe. So 15 minutes wasi wakuwa na watch news.
Mm. Ah.
Hiyo ilikuwa ni kuwaste na waste charge, you guy.
Oh, mnangoja Moi atoke kwanza.
Juu kulikuwa na ka advert maybe Elianto ama nini.
Ah.
Kunakuwa tu tule tu.
Bas tu after Moi zilikuwa zinafuatanaga Moi and then kama vice president kuna kitu alidu
Paka power.
Yeah.
and then sasa ministers.
Oh.
Zilikuwa zinapelekananga hivyo, waziri wa afya sijui nani nani.
Alafu wale wale wa Moi, mabesti wa Moi.
Mm.
Sura yao huko iko huku chini. So hata huko akiwatch news alikuwa anajua wananipangia.
Hauko.
Eh,
Hauko.
Jo anajua tu hayuko.
eh,
Like hizi ile raya ilikuwa raya si ya kawaida.
eh. Juu manze Moi tulikuwa tunamuona mpaka inafika mahali, sababu kama kitu inge happen you guy na hakukuwa huko physically, walikuwa wanaweka hiyo portrait mpaka kila kitu iishe.
Yeah. Guy, like ile raya iko raya ya kawaida. So nakwambia hiyo time wasema Mtongwe like
As in, nilikuwa naogopaga hiyo story ya Mtongwe sana, sababu nilikuwa nimeingizia tangu the first time niliiona, niliingizia mbaya because sisi vile hiyo news ili break, nakumbuka hiyo time mi sikuona kwa TV. Hiyo time mbulu zilikuwa kidogo, so tulikuwa tunasikia street news, raya tu kwa street ati hey, manze nimeona whale imemeza watu wawili.
Yeah.
You guys, jo naingia baridi ati Mtongwe.
Oh, hiyo sikusikia hiyo ni Mathare tu.
Ni Mathare Valley jo tunatolewa story na raya ziko kwa street.
Yeah.
Ati nimeona shark imepita na watu wanne. You guys, jo raya zinaingiza baridi.
Yeah.
Alafu sasa ukiona news uone raya so mbili zimededi, unajua hizo stories zinakuwa believable. Raya zinaanza kuziamini.
'Cause mi sijaisahau hiyo headline.
Mm?
Nakumbuka hiyo headline ya Nation.
Mm. Mm.
I think hiyo time ndo Nation ilikuwa imego colored ama.
Mm.
'Cause nakumbukaga hiyo nini ya Mtongwe. I don't remember kama ilikuwa colored. Nakumbuka ilikuwa hapo mbele kwa headline.
Ni black and white.
Shuka yuko tu pale roho
Yeah.
Mm.
inapiga tu. So alafu hiyo same year ya Mtongwe ndio si tulikuja Coast mara ya kwanza, you guy. Ili happen month gani? Sasa
April.
Mm.
si tulikuja
April 29.
Mm.
I think sasa kitu kama August tukakuja Coast, you guy. Na chuo. Sasa hiyo nini Olympic Estate.
Mm.
Guy, nikuja hapa Jona Ted ni mbaya. Juu niko like, Yesu, kama umeamua kuwa Mtongwe ndio vile mimi nitaenda. Ilikuwa ni serious, you guy. Ilikuwa ni serious.
Hatukuuliza Rapture anaweza fanya nini if you would save is
Mm. Nini hiyo?
Diamond.
superior.
Huh?
Yeah, si Israel sema inapeana Diamond hiki.
Ah, mi nampeana.
Oh.
Ai. Nampeana tu live and direct. Mwambia Simba, umeguruma vya kutosha Simba.
Excuse.
Simba ushagurumia mpaka Alikiba Simba. Wewe kubali kwenda.
Rapcha, mimi nafikiri tamwambia ushagurumia Tanasha Donna.
Eh?
Ashagurumisha.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.